Asante sana watazamaji wa Africana TV, nikukumbushe kwamba kama unaweza kutufuata kupitia kwa mtandao wetu www.africanapost.com. Mimi jina langu Jean Baptiste Nibishaka, nipo hapa ndani ya DRC, nipo katika komine ya Karisimbi, quartier Mabanga Nord. Hizi sasa kutokana na magonjwa mbalimbali, haujue sasa ni magonjwa gani. Ukiwa na magonjwa ya kichwa, ukiwa na mgonjwa wa tumbo, ukiwa na mgonjwa wa mifupa, sasa ukiwa na ugonjwa ingine unaweza kupata habari kutokana na jibu unaweza kupitia sasa kwa huyu Nzapfurundi Rwema. Huyu ni mganga na kusaidia sasa, anapatikana Rubaya DRC na Uganda. Kama unataka kumupigia simu unaweza kumupata ku +243 980 310 346. Nirudie, unaweza kumpata Rwema Nzapfurundi. Huyu ni mganga anapatikana Rubaya hapa DRC, anakusaidia kwa magonjwa mbalimbali. Namba yake ya simu ni +243 980 310 346. Unaweza kumupigia, anakusaidia kwa magonjwa mbalimbali. Na uwe ulizunguluka sasa ndani ya hospitali nyingi ukakosa usaidizi, yeye anaweza kusaidia kwa magonjwa mbalimbali, haujui kama ni magonjwa gani. Nataka tuzungumzie ukosefu wa maji ilikuwa mjini Goma tarehe 2 mwezi wa Julai mwaka huu. Kwa kufika mjini Goma kisha kuona kama kuko shida la maji, tulikuwa tunatafutia habari mahali popote. Sasa tukakuta watoto na watu wengine walikuwa wanaenda kuchota maji kwa ziwa la Kivu. Hapa ni ku Plage du Peuple, tulikuta wananchi wengi walikuwa wanakusanyikia hapa kwa kuchota maji. Sasa tukaanza kuzungumza nao, wakatueleza sasa shida ilikuwa wapi.
Biko tunasema se biko funga tuyau, mais hatuyakuwa na certitude kama tu ni kweli biko funga tuyau, hatuyajua. Biko sema tu itakuya, mais hatuna précision.
Tukashota mai kule kwetu mange shakuwa danger kwa Roxy kili jiwe kule kote mai shakuwa danger, tushashangala manke batulete hata kule matiyo she batulete mai kule.
Swali la pili tulikuwa tunajiuliza ni kwamba usafi wa maji ya ziwa ya Kivu, kunakuwa wakati mtu anaweza kuchota maji, ukifika nyumbani mtoto anakunywa, sasa ndiyo chanzo cha magonjwa ya kipindupindu au kolera. Sasa tukakuta mama moja amejitoa sasa kwa kusaidia watu wanamaliza kuchota maji. Ni kazi yake ni kutia dawa ndani ya hii maji kusudi isaidie kila mtu anaweza kutumikisha hii maji asigonjwe kipindupindu au kolera. Tulizungumza naye huyu mama wakati tulimkuta hapa ku Plage du Peuple, ni karibu na ziwa la Kivu.
Niko naachilia watu dawa mumai. Mai ilikosekana kuma robinet, njo bote banashuka huku kukia shotea kulake. Njo tukacha dawa mumai juu basiende gonjwa kolera.
Donc hiyo kazi unaifanya kila siku, ni kwa leo tu umereprendre hiyo kazi juu palikuwa
Na nefanyaka kila siku. Mimi nefanyaka kila siku.
Ni ministère ya santé wala ni namna gani?
Ni ministère ya santé. On est parasol yetu iko na griffe ya OMS.
Sasa mama, siku zenye zimepita na leo mimi mabido zinakuwa za mingi sana. Jua nini leo?
Leo ni grave, c'est comme si maego kuma robinet njo bana bote banasekuriro kukulaki.
Aha. Inakuwa siku ngapi?
Leo tu.
Leo tu.
Ndio. Jana haikukuwa hivi na juzi.
Me juzi au hii juma jana?
Leo. Leo tu njo c'est comme si balikosa mai kuma robinet. Na ba bote abiko ba Muhimbi ni ba Katoi. Bantoka mu commune ya Karisimbi kule na Nyiragongo.
Maki tangu mwezi wa kwanza mai iko marobinet.
Depuis février après vita mai iko kabisa, mais pas tellement vile leo imekosekana.
Maki leo ni shida tu ya nani ya ndio.
Ndio.
Maki ile wakati yote tena mlikuwa mpatake batu wapata hivi.
Non, tunaishaka kuma 500 bidon, mais leo tumefika kuma 1000 et quelques. Ndio.
Wakati tulikuwa tunaongea na raia wa Goma walikuwa wanachota maji hapa ku Plage du Peuple, ni ndani ya ziwa la Kivu, tulipata habari kwamba chanzo cha ukosefu wa maji hapa mjini Goma ilikuwa ni fuite ya tio, ilikuwa usiku ndani ya quartier Mabanga Nord, ni mukomine ya Karisimbi. Kwa kuendelea na kutafutisha habari za ukosefu wa maji hapa mjini Goma, tuliendelea sasa tukafika hapa mu quartier Mabanga Nord. Kama mnaona sasa hapa, hawa ni watumishi wa Regideso walikuwa wanatengeneza hii tio ilikuwa imepasuka.
Wakasema sasa walianzia saa 6 za usiku kwa sababu walikuwa wanapewa masaa 24 na liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, akawaambia kwamba wafanye namna lolote wakazi wa mjini Goma wapate maji kama kawaida. Na hii ilikuwa kazi ngumu sana kwa watumishi wa Regideso kusudi wapate hii tuyau ilipasuka, kwa sababu kuna tabia mbaya watu wa mjini Goma wanajenga juu ya tuyau zenye zinatembeza maji. Swali zilikuwa nyingi za kuuliza kutokana na hii ukosefu wa maji mjini Goma. Bahati nzuri kwa hii kazi tukampata mmoja katika viongozi wa Regideso hapa kwa jimbo la Kivu ya Kaskazini. Jina lake Didier Kadibwe Chisangala, alikuwa anazungumza na wapasha habari kutoka musere ya communication ya gouvernorat ya Nord Kivu. Hapa ni yeye na sauti ya Bwana Celestin Sibomana kutoka musere ya communication ya gouvernorat ya Nord Kivu.
Naitwa Didier Kadiebwe, ingénieur hydraulicien, chef wa service ya distribution hapa Nord Kivu. Tunakuwa tunafanya kazi hapa kwa kusaidia population yetu ya Goma, na kazi tunafanya hapa ni ya tunajua kama maji ilikuwa yake, tunakuya na macanalisation na maconduite yetu ile inapeleka maji, mais conduite yetu ilipasuka. Ilipasuka conduite yetu, wakati ile inapasuka ilituomba kuku baongozi ya kama tufanye kwa wepesi hii kazi imalizike, njoo ya population ipate maji safi. Ni kwa ile tulilala hapa, tulikesha hezi kuikala wakati ile anaona kama population yake inasumbuka kwa kupata maji. Ni kwa ile kumitindo yake na kwa kuencourager ma action yake ile anakuwa anatusaidia kila mara na kila wakati. C'est pourquoi tulisema sina si hatutekala, tujipeleke kwake, tufanye kazi, tulale nje tangu tu kufika kwake batu wanakuwa wanapata maji kila mara na kila wakati.
Sasa hii maji ilikuwa wapi? Wakati wa mbele watu walikuwa hawapati maji na ni mwe tu Regideso. Ni nini ndio ilikuwa shida?
Ni kweli tulikuwa na shida mbele, hatukukuye na courant ya SNEL. Courant ya SNEL ilikuwa tatizo mingi. Kwa hii wakati banatupatia courant ya SNEL 24 sur 24, tunakuwa nayo kila mara na kila wakati. Na mabitu yetu, majifunzo yetu ya maji, naomba mamotori yetu, mapompi yetu itumike 24 sur 24 heures. Wakati ile inatumika vile, maji kufazi yote.
Sasa maji imeonekana. Sasa wale ambao hawana maji watafanya nini kusudi nao wapate maji?
Wale hawana maji wakuye, bureau yetu inawapokea wote. Tunakuwa tayari kwa kupatia mtu wote maji. Hatutasema ya kama maji inakuwa kidogo tutashindwa kumipatia. Wakati ya mbele tulikuwa naambia population kama wakati ile utakuwa kuomba maji, maji iko wapi? Maji tunakuwa nayo inakuwa kidogo. Kwa hii wakati maji iko mingi, tunaomba wote wakuye kwetu tuwapatie maji.
Kuna zile mafakturi za zamani ambazo walikuwa wanaleta lakini na maji haiko. Itakuwaje bwana?
Mambo yote ni kusikilizana. Wakuje kwetu, tutasikilizana, tutapatana, tutabafungulia maji, wanakuwa napata maji. Tunabeba mafaktura ya zamani ile, tutaikabula kugawanya kwa kidogo kidogo kidogo, atailipa hata mienzi mwaka mzima anakuwa analipa ile kidogo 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 kidogo, mais eko napata maji yake.
Hivi ni kusema leo maji itapatikana hapa?
Leo kwa kusema hatutatoka hapa maji hayaonekana mu population. Kutoka kwa batu babiana bote unaona beko hapa babiana nguvu hapa kwa bo kutoka hapa kwa mikubalasheka batoke ni wakati ile naona maji inaanguka ku robinet ya client ndio tunatoka.
Ujumbe gani unapatia wa abone wako na wengine raia ambao wanakufuata kwa saizi?
Nawaambia kama wakuje kwetu, tuko tayari na maji iko. Maji iko, wasihuzunike, wasihangaike, wakuye kwetu, maji iko kwa wakati, hakuna shida tena. Wakuje kwetu tutawapatia maji.
Kwa majina?
Arakoze. Ibi ngibi nubwo baganiriye yenda ikiganiro kitararangira, hari ikibazo kindi cya facturation hano mu mujyi wa Goma. Abantu birengagiza kwishyura amazi, kwezi kugashira amezi 2, ngo hari n'abamaze umwaka kandi Babona amazi, hari n'abayiba birumvikana.
batishyura, bayabona se? Yego.
Ariko noneho hakaba ngo hari gahunda yo kwagura imiyoboro. Kwagura imiyoboro ni ukongerera uduce tutari dufite amazi. Uyu mugabo yatanze ubutumwa ku batuye mu mujyi wa Goma ati: "Nyabuna mwishyure, n'uyo mwamurimo ibirarane basi muze mujye muze kuri Regideso, mujye mwishyura mu byiciro duke duke, amafaranga azashiramo, ariko tubashe kugeza no ku bandi bari kure amazi." Nabwo ubutumwa ngira ngo tukiri muri cya kiganiro na Celestin Sibomana hamwe ubwo yabazaga Didier Kadibwe Chisangala wo muri Regideso hano muri Nord Kivu uko yamushubije kuri ubu butumwa yahaga abari mu mujyi wa Goma. Yagiraga ati: "Muze, imiryango irafunguye kuri Regideso, mwishyure, musabe fagitire, ntimugire impungenge y'amafaranga menshi, mwagenda mwishyura muri étapes zitandukanye, ariko tukabasha kugira ubushobozi bwo kongerera amazi n'abandi batari bayabona."
Tumukurikire.
Nous avons le projet pour alimenter Kanyaruchinya. Nous avons le projet pour alimenter Bushagara. Tout ça, c'est à travers. Nous, on ne veut pas se contenter à tendre les mains. Avec nos propres recettes, nous pouvons faire plus. C'est pourquoi nous demandons à tous ces abonnés-là de ne plus voler de l'eau. C'est lui qui a besoin de l'eau qu'il vienne au bureau. Nous sommes là, accueillants, nous accueillons tout le monde. Venez au bureau, nous allons vous servir. Lorsque vous aurez votre facture, vous êtes raccordé, vous payez votre facture, ça va favoriser encore l'entreprise de multiplier les efforts, investir dans différents projets et les gens qui sont à Moudja peuvent avoir aussi l'eau potable.
Parlons de la problématique des anciennes factures, où les factures sortaient alors qu'on n'avait pas d'eau. Comment maintenant vous allez lier cette réalité à ces problèmes actuels?
Ces réalités, nous le faisons ceci. Oui, la facture est déjà tirée. On n'a pas d'assurance que tu avais de l'eau, tu n'avais pas de l'eau. C'est question, vous venez au bureau, il y a des échéances. On parvient, tu payes le frais de réouverture, on vous raccorde. Et puis, tout ce qui est comme impayé, les anciennes factures, tu dois les payer par tranche. On va diminuer, on peut te donner peut-être les factures, les anciennes factures, peut-être dans le montant des, supposons, 1 million de francs congolais. Nous pouvons partager ces 1 million dans 12 mois. C'est-à-dire, tu reçois de l'eau, chaque fin du mois, tu paies la facture du mois, tu payes un acompte dans ces arriérés. Et ainsi de suite, jusqu'à tel point que tu vas solder cela et tu es à jour avec tes factures.
Kwa kumaliza sasa, wakazi wa mjini Goma walikuwa wanashukuru AFC M23 kwa mabadiliko mazuri sana. Wakasema sasa ingekuwa zamani wanaweza kupata maji nyuma ya wiki mbili. Kaanza kumshukuru liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini Bwana Bahati Musanga Erasto. Yeye alikuwa macho sana, akaanza kuwasaidia kwa kufanya bidii maji irudie mjini Goma haraka sana, kama kawaida maisha ikaendelea vizuri. Na nikwambie leo unaweza kupata usaidizi sasa kutokana na magonjwa mbalimbali, haujue sasa ni magonjwa gani. Ukiwa na magonjwa ya kichwa, ukiwa na mgonjwa wa tumbo, ukiwa na mgonjwa wa mifupa, sasa ukiwa na ugonjwa ingine unaweza kupata habari kutokana na jibu unaweza kupitia sasa kwa huyu Nzafurundi Rwema. Huyu ni mganga na kusaidia sasa, anapatikana Rubaya DRC na Uganda. Kama unataka kumupigia simu unaweza kumupata ku +243 980 310 346. Nirudie, unaweza kumpata Rwema Nzafurundi. Huyu ni mganga anapatikana Rubaya hapa DRC, anakusaidia kwa magonjwa mbalimbali. Namba yake ya simu ni +243 980 310 346. Unaweza kumupigia, anakusaidia kwa magonjwa mbalimbali. Na uwe ulizunguluka sasa ndani ya hospitali nyingi ukakosa usaidizi, yeye anaweza kusaidia kwa magonjwa mbalimbali, haujui kama ni magonjwa gani. Asante sana watazamaji wa Africana TV, mtufuate kila siku na kukumbusha ufanye subscribe au s'abonner kusudi upate vipindi vyetu kila siku. Mimi jina langu Jean Baptiste, nilipoti kutoka hapa mjini Goma, commune Karisimbi, quartier Mabanga Nord. Asante sana.